Katika sehemu ya 4 ya simulizi ya Dada Poa tuliishia pale ambapo Manka amefukuzwa na yule mama Ana, lakini Manka mwenyewe anasema kwamba hakufanya kile kitendo na hata siku moja hajawahi kuthubutu kufikiri kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mume wa yule mama. Sasa nini kitaendelea baada ya Manka kuondoka katika nyumba ya Mama Ana? Endelea kuwa nami kupitia www.adeladalikavishe.blogspot.com. Baada ya kufukuzwa pale, maisha yangu niliona ni ya taabu sana. Nilikuwa nikikaa na kuwaza hivi nini hatima yangu, kwa sababu tokea nimeanza kufanya kazi kwa yule mama kwenye ule mgahawa nilipata marafiki wengi. Hivyo akili ikanituma kwamba niende kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Jeni. Nilipoenda kwa Jeni akanipokea vizuri, nikamwelezea kila kitu. Nikawa nimemwambia Jeni namna ambavyo matatizo yalivyotokea mpaka hadi mama Ana akanifukuza katika nyumba yake. Jeni alinionea sana huruma, akaniambia lakini mimi ambacho naweza kukusaidia, tafuta kazi kwenye mama ntilie yoyote au hata baa. Nikamwambia Jeni, mimi kazi ya baa kweli nitaiweza. Nimefanya kazi kwenye mgahawa tu, kuna mambo nilikuwa nakutana nayo mengine sio mazuri. Jeni akaniambia wewe usichague kazi. Unapochagua kazi wakati maisha yako ni magumu, sijui utaishi vipi. Akili yangu ikanituma kwamba sijui nirudi kijijini kwa bibi yangu. Nikifikiria huko kijijini ndo hakuna kitu chochote kabisa. Bibi mwenyewe ni mgonjwa. Mimi nikienda kule nitafanya nini? Basi nikasema ngoja nihangaike tu nitafute kazi. Katika kuhangaika huku na kule nikapata kazi katika baa. Nikawa ni barmaid. Baada ya kupata ile kazi, nilikuwa nafanya katika mazingira magumu sana kwa sababu ni kazi ambayo sikuwahi kuizoea. Wakati mwingine nilikuwa nakesha nafanya usiku, wakati mwingine naingia mchana. Wateja ambao nilikuwa nakutana nao walikuwa na tabia tofauti tofauti. Mwingine utamhudumia tu vizuri kama amekuja anataka chakula au anataka vinywaji na ataondoka salama, lakini kuna wengine ambao akishatumia kilevi basi atatamani tu kukufanyia wewe fujo na hata kukuharibia kazi yako. Siku moja alikuja baba mmoja akawa anataka kwamba nimhudumie. Tulikuwa wasichana wote wahudumu wa baa ambao tuko pale. Akaniita mimi akasema leo nataka huyo Manka ndio anihudumie vinywaji. Nikamhudumia pale. Baadaye akati imefika mida ya saa 4 usiku akaniita, nikawa nimeenda kukaa pale katika ile meza ambayo yule baba alikuwepo. Akaniambia, Manka, unajua mimi nataka nikusaidie. Wewe ni msichana mrembo, nakupenda sana Manka. Mimi najua hii kazi ya baa haikufai hata kidogo. Unatakiwa ufanye biashara. Manka, unataka kufanya biashara gani? Kwa changamoto ambazo nimepitia katika maisha yangu baada ya huyu baba kutamka hayo maneno, nilijua tu atakuwa ni tapeli. Anataka tu kuniharibia maisha yangu huku akinidanganya kwamba anataka kunisaidia. Nikamwambia nashukuru sana kwa msaada wako, lakini mimi hii kazi ya baa naipenda na naifanya kama kazi yangu na ni kazi kama ilivyo kazi nyingine. Akaniambia una kichaa kweli wewe Manka, ni kazi gani? Si unajizalilisha wewe? Tunavyojua mabaamedi wote ni wahuni tu, hamna chochote cha maana. Nilimwangalia yule baba nikapata jazba. Nikamwambia hivi, ina maana umeniita katika hii meza yako kuja kunidhalilisha? Hii kazi unayoidharau wewe ndio inayonisaidia mimi napata pesa, nalipa kodi ya chumba ninachoishi. Ndio inayonisaidia mimi napata pesa, namtumia bibi yangu kijijini, anapatiwa matibabu. Sasa kama wewe Mungu amekusaidia umepata kazi ambayo ni nzuri au unazo pesa, ni wewe babangu, mimi niache na kazi yangu. Wakati nikiwa nazungumza hivyo, nikanyanyuka kwa hasira na kutaka kuondoka pale nilipokuwa nimekaa. Yule baba akanishika mkono akaniambia, Manka, sikiza nikwambie, usiwe mkali hivyo. Mwanamke hapendezi kuwa mkali. Kaa utulie hapo, unakunywa nini? Nikamwambia mimi sinywi pombe na wala sihitaji chochote. Samahani sana, naomba uniachie. Akaniambia, mbona unajidai mjanja sana wewe? Unajua mimi meneja wa hii baa namfahamu. Naweza nikakufanyia kitu chochote kibaya hata ukafukuzwa kazi. Moyoni mwangu nikafikiria nikasema, ina maana hivi mtu anajisikiaje kumharibia mwenzie kazi kwa kitu chochote kile ambacho hakina maana na bila sababu yoyote ya msingi?
Nikajivuta mkono wangu nikaondoka. Sikujua kama yule baba kweli atakuja kuniharibia kazi yangu. Niliporudi nyumbani nikakutana na Jeni, yule rafiki yangu. Nikamweleza yale yaliyonikuta nikiwa katika kazi yangu ya baa siku hiyo. Jeni akaniambia hizo ni changamoto tu ndugu yangu, we vumilia, si unajua tena walevi ni wengi, na mtu akishalewa anaweza kafanya chochote tu, anajiona kwamba yeye yuko sawa. Sidhani kama ataweza kufanyia chochote kibaya. Kapita kama siku mbili tatu nikiwa naendelea kwenda kazini. Yule baba akaja tena siku hiyo pale baa. Alipokuja akaniita nimhudumie. Kulikuwa na mwenzangu ambaye anaitwa Suzi. Nikamwambia Suzi, mimi sitaki kumhudumia yule baba, huwa ananikera, naomba uende ukamhudumie wewe. Suzi akasema, si unajua hapa mteja akishakuchagua wewe inabidi ufanye hivyo, kazi yetu ndio ilivyo. Basi ikanibidi tu niende. Nikawa nimeenda pale nikamsalimia kama kawaida, akawa anaendelea kuniletea mambo yake ya utani utani, lakini mimi nikawa najifanya kama vile simuelewi. Ilipofika mida ya saa 5 za usiku, kwa sababu alikuwa amekuja usiku siku hiyo, karibia na tunafunga baa, nikamfuata nikamwambia naomba pesa. Alikuwa amekunywa sana pombe nyingi. Akaniambia pesa? Si nimeshakupa pesa wewe. Nikamwambia samahani sana baba, haujanipa pesa, naomba ulipe pesa ya vinywaji ulivyokunywa. Ilikuwa ni shilingi 36,000. Wakati tukiwa tunabishana, meneja akaja. Meneja akatuuliza pale kuna nini? Nikamwambia meneja, huyu mtu amekuja amekunywa bia lakini hataki kulipa. Meneja akamgeukia yule baba akamwambia, vipi mzee, mbona hivyo tena? Akamwambia, sikiliza nikwambie meneja, mimi nakuja hapa baa miaka nenda rudi, kabla hata huyu Manka hajawa barmaid katika hii baa. Tokea lini nikaondoka katika hii baa sijalipa pesa? Huyu mwanamke nimempa hela, sasa akueleze kapeleka wapi hiyo pesa. Nikasema Mungu wangu, ina maana mimi nimechanganyikiwa? Ina maana sina kumbukumbu au ni kitu gani? Huyu baba mimi hajanipa pesa, sijapewa hela yoyote. Meneja akanigeukia akaniambia, sikiliza nikwambie, wanawake wa namna hii nilishawahi kufanya nao biashara. Wewe msichana ni tapeli, ni mwizi. Pesa uliolipwa na huyu mzee unipe mara moja, vinginevyo na kupeleka polisi. Nikasema Mungu wangu, mimi pesa nitapata wapi? Sina hata shilingi 10. Huyu baba kaamua tu kunifanyia hivyo kwa sababu mimi nilimkataa. Yule mzee akawa anaendelea kuongea, hawa wasichana wa siku hizi ni matapeli. Hii baa sasa hivi imeanza kutuletea wanawake ambao ni wajinga wajinga. Sasa hivi tutaanza kuwakimbia. Meneja, fanya utaratibu bwana. Huyu mwanamke anakuja kunifanyia mimi utapeli. Nimemlipa pesa, alafu anasema sijamlipa pesa. Moyoni mwangu nikasema hivi, huyu baba kwa nini ananifanyia hivi? Mimi nina shida. Alafu mwisho wa siku mtu kama huyu ambaye anaona kabisa huyu mwanamke ana shida ananifanyia mambo kama haya. Mimi nimemkosea kitu gani? Naam, mdau wa adeladalikavishe.blogspot.com, maisha ya Manka yanaendelea kuwa na changamoto nyingi sana. Usikose sehemu ya 6 ya simulizi hii ya Dada Poa. Mimi naitwa Adela. Karibu sana pia katika page yangu ya Facebook Adela Dali Kavishe blog, alafu pia unaweza kanifuata kupitia Twitter @AdelaDali.